Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na kwa siku ya leo ndugu msikilizaji, ningependa kukuelekeza faida ambazo hutokana na oats. Faida ambazo hutokana na oats kiafya. Oats inazo faida nyingi sana katika mwili wako, na Mungu atakapotujalia basi tutaweza kuleta kwa njia ya vitendo namna gani unaweza ukaiandaa. Oats ni chanzo kizuri sana cha protini pamoja na vitamini B complex, kimaana ya vitamini B1 thiamine, vitamini B2 riboflavin pamoja na vitamini B zingine. Hufanya vizuri sana katika mishipa ya fahamu, hasa upande wa kumbukumbu kimaana ya memory. Lakini protini iliyomo ni chanzo kizuri sana cha nishati katika mwili wako, yani nguvu. Lakini faida namba 2 ya oats ni kwamba umeng'enywa kiurahisi katika tumbo la binadamu kuliko maziwa ya ng'ombe pamoja na maziwa ya soya. Hivyo hufyonzwa kiurahisi sana katika mfumo wa damu, na hii itakusaidia sana. Maziwa ya oats ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa sababu hulainisha kuta za tumbo vizuri sana, na hii itakufanya uweze kupata choo kikubwa vizuri bila shida yoyote. Maziwa ya oats ni nzuri sana kwa wale ambao wanasumbuka au wale wanaosumbuliwa na vyakula vyenye gluten kama ngano. Hivyo basi watakavyotumia vizuri itawasaidia sana. Maziwa ya oats huleta allergy kwa kiasi kidogo sana ukilinganisha na maziwa ya ng'ombe pamoja na maziwa ya soya. Kwa hivyo oats ni nzuri sana kwa kila mtu kwa sababu haiwezi kubagua. Maziwa ya oats ina fibers ya kutosha, kwa maana ya kambalishe au nyuzi-nyuzi ambayo inaweza ikatusaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na tukapata choo vizuri kabisa, na hivyo tukaepukana na bawasiri au hemorrhoids au piles. Hivyo basi kama mtu upati choo vizuri, tumia maziwa ya oats, kwa maana ya shairi, utapata choo vizuri kabisa. Maziwa ya oats ni nzuri sana katika kupunguza lehemu chafu katika mwili wa binadamu, yani low density lipoprotein kwa maana ya LDL, na hii inaenda kuepusha na magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa kwenye mishipa ya moyo, corona. Hii itakusaidia sana. Maziwa ya oats ni nzuri sana katika kuweka ubongo kuwa vizuri, kuongeza kumbukumbu, kuongeza umakini na utulivu, yani concentration, na inaongeza sana uwezo wa kufikiri. Kwa hivyo watoto wa shule, watu wanaosoma vyuo wanashauriwa kutumia maziwa ya oats ili kujiimarisha au kuimarisha ubongo maradufu. Maziwa ya oats hupambana na msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa, kimaana ya stress pamoja na depression, kimaana ya huzuni. Watumie zaidi wazee, watu wazima, itawasaidia sana. Na kwa siku ya leo ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umeona faida ambazo hutokana na maziwa ya oats, kimaana ya shairi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.